Ile ratiba ya CAF kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi si umeiona? Basi wakubwa wa Simba na Yanga wametoa tamko zito juu ya mechi hizo sita za kila timu. Simba imepangwa kundi D lenye timu za Esperance de Tunis ya Tunisia, Petro de Luanda ya Angola na Stade Malien ya Mali. Wekundu hao wataanzia nyumbani dhidi ya Petro de Luanda, kisha itawafuata Malien na baadaye Esperance, lakini utamu zaidi ni kwamba watamalizia mechi za makundi nyumbani. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Azim Dewji amesema kuwa ratiba hiyo imewafikia na hesabu zao ni kubwa zaidi kuhakikisha wanatoboa kwenda hatua ya robo fainali kama kawaida yao. Azim ambaye ni mfadhili wa zamani wa Simba amesema uongozi unajipanga sawasawa ikizichukulia mechi hizo kwa uzito mkubwa, ambapo inataka kuanza na ushindi lakini mwisho wamalize vinara kwenye kundi hilo. Bilionea huyo aliongeza kuwa haitakuwa ajabu kwa Simba kupata ushindi wa mechi za nyumbani kwani rekodi yao inajulikana zaidi, lakini wanajipanga kwenda kutafuta ushindi mpaka ugenini kwenye mechi tatu dhidi ya Petro, Malien na Esperance. Ratiba ni kweli tumeiona, tumeridhika nayo, hatuwezi kusema ni rahisi lakini tunataka hatuwezi kusema ni rahisi sana, lakini tunataka kujipanga sawa na hizo mechi. Kila timu iliyofika hapa ni kubwa, kwani tunahitaji kujipanga kikubwa kukabiliana nazo, amesema Azim. Kila mmoja Afrika anaijua Simba. Ikiwa nyumbani hapa sio rahisi sana kushinda dhidi yetu. Tuna mashabiki wanaojua kupigania timu yao na kikosi imara kinachojua thamani ya kucheza nyumbani. Kila timu ikija hapa kukutana na sisi inajua ugumu wake. Safari hii tunataka kufanya vizuri zaidi, tunataka kwenda kushindana na tunakwenda kwenda kushinda hata ugenini. Kwenye mechi tatu za ugenini, lengo letu ni kumaliza vinara wa kundi na kwenda robo fainali. Uongozi tunakwenda kujipanga, lakini naamini mashabiki wetu wako pamoja na timu, wataendelea kujipanga kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kama kauli yetu inavyosema, Simba nguvu moja. Wakati Simba wakitoa kauli hiyo, mtani wake Yanga ameangukia kundi gumu kidogo la B lenye Waarabu watatu ambao ni Al Ahly ya Misri, AS FAR Rabat ya Morocco na JS Kabylie ya Algeria. Baadhi ya mashabiki wa Yanga ni kama wameipokea ratiba hiyo kwa presha, wakiona kama ni safari ngumu, lakini uongozi wao umetoka hadharani na kutoa neno zito. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo amesema kuwa ratiba hiyo wameipokea na sasa wanaanza hesabu za namna ya kukabiliana na mechi hizo sita. Gumbo amesema hawana sababu ya kuihofia timu yoyote zaidi ya kutakiwa kuwaheshimu kwa kiasi wapinzani na kwamba watakuwa na hesabu za kimya kimya na zile za hadharani namna ya kwenda kuzicheza mechi hizo. Unaweza kusema ni ratiba ngumu, lakini sisi Yanga tunajua ubora wa wapinzani wetu, lakini tutajipanga kukabiliana na timu moja kwenda nyingine bila unyonge, amesema Gumbo. Tuna timu imara sana na hivi karibuni mmeona tumeboresha benchi letu la ufundi kwa kumleta kocha mkubwa. Tuko kwenye afya nzuri ya kwenda kushindana. Tunakwenda kujipanga sawa sawa, tutakutana na benchi la ufundi, lakini yapo mambo yatakuwa hadharani na mambo mengine hayatakuwa wazi. Sio kila taarifa ya kukabiliana na adui yako inakuwa inatakiwa kumfikia mpinzani wako. Mashabiki wetu hawatakiwi kutishwa. Yanga ni kubwa, wanaozani tutaanguka, tunatakiwa kwenda kuwathibitishia kwa vitendo ukubwa wetu. Kuna ratiba huko nyuma zilitoka tukaona tutashinda, lakini tukakwama, na kuna ratiba ambazo tulitakiwa nyuma zilitoka tukaona tutashinda, lakini tukakwama, na kuna ratiba pia tuliziona ngumu baadaye tukatoboa. Kundi la Yanga: Al Ahly, Yanga, AS FAR Rabat, JS Kabylie. Kundi la Simba: Esperance Sportive de Tunis, Simba Sport, Petro de Luanda, Stade Malien ya Mali. Ratiba ya Yanga Novemba 21 mpaka 23, 2025, Yanga dhidi ya AS FAR Rabat. Novemba 28 mpaka 30, 2025, JS Kabylie dhidi ya Young Africans. Januari 23 mpaka 25, 2025 ni Al Ahly dhidi ya Yanga. Januari 30 mpaka Februari 1, 2025, Yanga dhidi ya Al Ahly ni 2026. Februari 6 mpaka 8, 2025, AS FAR Rabat dhidi ya Young Africans. Februari 13 mpaka 15, Yanga dhidi ya JS Kabylie. Ratiba ya Simba Novemba 21 mpaka 23, 2025, Simba dhidi Petro de Luanda. Novemba 28 mpaka 30, 2025, Stade Malien dhidi ya Simba. Januari 23 mpaka 25, Esperance dhidi ya Simba. Januari 30 mpaka Februari 1, Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Februari 6 mpaka Februari 8, Petro de Luanda dhidi ya Simba. Februari 13 mpaka 15, Simba dhidi ya Stade Malien.
Hii ni Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, endelea kufuatilia Neli TV. Mimi ni Lizi wa Sport, hadi wakati mwingine.